Nimepata ripoti kutoka Umoja wa Mataifa inayozungumzia ndio hii maendeleo ya wanadamu.
Ndio hii. Ehe.
Tutaendelea eh.
Wanadamu bwana, tumekwisha.
Sasa tumekwisha vipi bwana? Mbona utueleweshi bwana wewe? Kwanza ngoja.
Budget wali
Maendeleo ya wanadamu wapi duniani?
Duniani, dunia nzima.
Dunia nzima? Haya tupe.
Unaona bwana?
Tutafaidika na si hapo.
Mnafaidika eh? Hapa bwana, budget inaonyesha kwamba wanadamu tumekwisha.
Haya, kwa nini tuishe?
Ehe. Yaani budget imepangwa matumizi kwa silaha.
Eh?
Silaha peke yake imepangwa kutumia bilioni 780.
Eh.
Yaani hiyo ni silaha tu ndio imepangwa hiyo ya kuuana, yani watu wauane tu.
Bwana ya kuuana. Wamalizane.
Tumekwisha.
Tumekwisha. Halafu inayofuata
Na kuna kichwa sio kama na nzuri na kuna kichwa kwa sababu unaona hiyo sasa hiyo kuona. Haya tuendelee.
unasikia?
Naam.
Inayofuata ni bajeti ya pombe imepangwa bilioni 400.
Yaani hiyo kubadilisha akili tu.
Wala. Kwanza kuuana, pili unywaji pombe.
Ubadilisha akili yako. Haya haya.
Unaona hiyo? Ya tatu ambayo imepangwa ni chakula cha mbwa
Eh?
ambayo bajeti yake ni bilioni 50. Sasa unaona sasa hapo, alafu nyie mnakaa mnataka usawa, binadamu wote ni sawa, mbwa peke yake bajeti yake bilioni 50.
Kazidi mbwa kuliko binadamu.
Eh bwana.
Tuendelee bwana.
Haya, sasa ndo nini wewe unasema usawa? Haya tuende, endelea na bajeti yako bwana.
Sasa unasikia sasa inakuja sasa. Nini uzazi wa mpango wanawake imepangwa
Haya.
Tena huo basi bwana Lady ndio unatiliwa sana mkazo.
sana sana imepangwa ni bilioni 13.
Haya haya.
Mbwa kazidi kazi.
Sasa mbwa chakula 50, uzazi wa mpango bilioni 13. Sasa inakuja mambo ya perfume, vipodozi nini na nini na ghasia, imepangwa ni bilioni 12.
Haya. Hai.
Unaona hii?
Naam.
Ndio na
Sasa tunakuja mambo ya maji, ambayo maji ni muhimu kwa mwanadamu.
Haya.
Bila ya maji huwezi ukaishi.
hiyo mimi naona umeweka hela nyingi sana hiyo. Hiyo mizali ya maji hiyo hiyo hela yake nyingi tu hapo.
Hela nyingi. Sawa.
Hiyo itakuwa nyingi tu.
Sasa maji wameweka msimamo ni bilioni 9.
Do.
Bwana maji si ndio?
Maji hata ambayo ndio naambiwa maji ni uhai.
Unajua mimi mawazo yangu, Bwana Pwagu, unajua mimi mawazo yangu nilifikiri hiyo maji ndio itachukua sana umuhimu mkubwa.
Maji.
Endelea bwana.
Unaona bwana?
Haya bwana, utafanyaje?
Sasa cha mwisho bwana.
Lo.
So unacheka bwana, tusimulie bwana, mimi mwenzio ananivunja nguvu hayo mambo bwana.
Cha mwisho nasikia mzee wangu. Yaani cha mwisho ndio kimeonekana kwamba hiki kabisa ndio kiko mwisho kabisa.
Nini?
Cha mwisho ni elimu.
Haya.
Ah, hiyo elimu hiyo.
Hiyo zaidi sasa.
Ah, elimu mchezo ninapo elimu lazima atilie kipaumbele.
Unasema kipaumbele elimu.
Lazima hapo elimu itakuwa bei kubwa kuliko vyote hivyo, sio? Hapo soma Soma sasa.
Lete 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 lete.
Elimu bwana imepigwa bajeti yake ni kwamba ni bilioni 6.
Bwana, mimi naondoka.
Unaona bwana?
Mzee Pwagu, mimi naenda zangu bwana.
Kwa hiyo sasa
Haya bwana.
Tutaonana.
Inshallah.
Mungu akipenda bwana.
No.
Au sio? Inshallah bwana. Hapo.
unasikia bwana sasa? Sasa unaona katika mipangilio hii uuaji umeweka mbele sana, unaona, alafu inakuja pombe mbele, inakuja chakula cha mbwa kimewekwa ndo cha tatu, alafu inakuja uzazi wa mpango cha nne, perfume, sijui maji.
Haya.
Sasa kitu ambacho kinamfanya mtu apate akili awe ana maendeleo zaidi, elimu ambayo ingepanuka ikawa kubwa, bilioni 6 tena duniani.
Awe binadamu. Bwana. Hilo jambo limeniingia ndani ya roho, natamani hata kulia. Kwa heri bwana.
Sawa bwana. Sasa jamani, hivi siku zote tunasema wanadamu wote ni sawa. Hapa kweli upo usawa? Bwana Kabwela, Mzee Pwagu, watu wengi sana wanasema kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Kweli?
Ah, sana sana sana.
Eh?
Kabisa nchi yetu ina
Au sio?
Sana sana.
kabisa.
Lakini
Hakuna nchi yenye amani kuliko nchi hii.
Kweli mzee Pwagu.
Oh, sana. Bwana, mimi ninavyowaona watu jinsi wanavyokuja nchi hii wakimbizi, na tunawapokea kwa amani, na wanakaa wanastarehe, na wanafanya kazi, wanakula, wanashiba.
Bwana mzee Pwagu. Mzee Pwagu mzee wangu.
Oh, raha.
Wewe unadhania watu wa aina chungu mzima mbali mbali, wengine wabaya kabisa wanakuja wanakaribishwa hapa.
Na tunawapenda so.
Sasa ingekuwa nchi nyingine hapa ingekuwa wanakaribishwa watu wabaya kabisa, wengine wanakuja na mabomu, wanalani, wanatulipua nini na nini.
Hii nchi safi bwana.
Wewe unadhania hapa isingekuwa nchi ya amani hapa?
Raha kubwa.
Ah.
Raha kubwa.
Mimi nasema hivi, mimi kusema kwamba nchi yetu ya amani nakubaliana, lakini amani baadaye itakuwa hakuna.
Kwa nini?
Hao tunaowakaribisha ni watu wabaya.
Sasa sababu gani?
Kwa sababu gani? Leo kuna wakimbizi wa kila aina wako Tanzania hapa na wanafanya mambo ya aibu, mambo wanayofanya pale ya uuaji, lakini bado tunawaweka tu nchi yetu ya amani, nchi yetu ya amani. Watu wananchi wetu wanauawa kule mipakani, wanachinjwa kina mama, wanafanyiwa kwanza ubaya, halafu wanachinjwa, halafu bado unasema nchi yetu ya amani. Kweli wewe mzee mzima kweli anakuingia akilini?
Huyu bwana already bwana wewe kila kitu bwana wewe mpingaji bwana unaambiwa nchi ya amani bwana wewe namna gani bwana?
Sasa maswala kama wewe unakubali?
Bwana wewe bwana wewe unafikiri wewe bwana wewe bwana already bwana.
Ukweli ndio unaotakiwa. Kama nchi hii kuna watu wana mshaondoka. Watu bwana wakiambiwa ukweli wanakimbia. Ukweli ukiambiwa ukweli bwana unauma bwana. Sasa unaona jamani, ukweli kwamba nchi yetu ya amani, huruma yetu ndio inayofanya nini? Inayotuponza. Tuchukulie mfano wa Morogoro. Tuliweka wakimbizi kutoka Afrika Kusini. Pale ilikuwa kambi kubwa. Pale walijenga paka shule. Na waliofika pale wengi walikuwa hawana wanawake. Wakawapata dada zetu pale wengi tu, wakazaa nao, wakasema sisi kwamba tutawasomesha hawa katika lugha yetu ya Afrika Kusini, na shule kweli ilikuwepo. Afrika Kusini walivyopata uhuru, wale wameondoka kwao, wale watoto wamebaki hapa sasa hivi wanapata shida. Sasa hivi kweli hii amani yetu itatufikisha wapi? Ikiwa Afrika Kusini watoto wameachwa wanapata shida, hawana watunzaji, hawana kitu wa kuwalea. Na leo hii tunawakaribisha wakimbizi mipakani mwetu, wamejaa, wanaua wananchi wetu, wanawakata mapanga, wanabunduka. Bado tunasema nchi yetu ya amani. Haina haja ya kuwaleta watu ambao ni wakahaba, wanawaua watu ovyo, wanawachinja. Funga mpaka kwamba nyinyi ni watu mmezoeleka kuua watu, kaeni kule, na sisi ambao nchi yetu ya amani tukae katika amani yetu, wananchi wetu waishi katika amani na utulivu. Hii ndio tunayotaka, lakini tunakaribisha watu ambao ni wabaya. Jamani, huruma yetu inatuponza.